Mpenzi mtazamaji wangu, hujambo? Ni kitambo tangu tupatane, siku mbili hivi zimepita katika Sarah Ontita YouTube channel yangu. Naomba usubscribe ili tuweze kusonga mbele. Leo katika jikoni yetu tutapika vitu viwili, tunasema 2 in 1. Yes. Nimeamua leo acha tufunzane vile tunachemsha maziwa alafu tunatengeneza maziwa lala. Watu wengi sana wanapenda sana maziwa lala, lakini sijui kama unajua kutengeneza ama unakwenda pale mkahawani alafu unasema niuzie maziwa. Mimi najitengenezea yangu peke yangu. Kwanza unaona maziwa yangu yako kwenye jagi, alafu nimeleta sufuria yangu safi. Nitaichukua mekoni namna hiyo. Nitachunga ama sieving our milk, kwa sababu inaweza kuwa na zile manyoya manyoya kwenye ng'ombe, so lazima tuichunge vizuri, alafu ndio maziwa yetu ichemke pole pole. Unaona? Na unaweka moto tu kidogo kwa sababu maziwa itakupa stress. Saa zile uangalii haichemki. Ukiondoa tu hivi uso, maziwa ndio hiyo imemwagika yote. So tunapunguza moto kidogo ndio tuendelee na kazi nyingine. Haya, hapa pande ingine niko na ile hujawahi ona. Umewahi ona hiyo kweli? Let me introduce to you what I have for you guys. Kikwetu tunaita amandegere. Iko kwa mushroom family. Sijui jina yake kamili, lakini ni mushroom zile kidogo kidogo. Kikwetu tunaita amandegere. Unaona? Hey, angalia. Hii siyo ya greenhouse, hapana. Hii sijaenda kwa supermarket, hapana. Hii nimenunua kwa mama mwingine ako na bahati kama ya mtende, huwa inamea kwake. Hizi zilikuanga zikimea kitambo kila pahali, especially time ya mvua. Ulikuwa unapita tu unapata mushroom ile kubwa kubwa, unapata kuna ingine kidogo, na tulikuwa tunaita amasinga kikwetu. Alafu kuna hii kidogo tunaita amandegere. Wakati wa mvua mvua ulikuwa unapata tu kwa chai ndani, kwa mahindi ndani, kwa miiba ndani. Hizo zilikuwa kitambo, lakini vile miaka inasonga zimepotea. So kuipata sio rahisi sana, lakini kuna mama akipata hivi lazima atanipigia simu na nitanunua. Of course kuna ya greenhouse, sijakataa, pia nayo ni tamu, lakini haina ile utamu halisi ya ile ya natural. So ndio ananileteanga. Sijui kama ulikula lini na sijui kama unajua vile inapikwa. Haya, tunaanza kuitengeneza vizuri namna hiyo, kuoshaosha. Tunaweka kwa maji. Hii sasa itabidi utaosha kwa maji mingi kwa sababu iko na uchafu sana. Kwa sababu ni kidogo, so ule mwenye anaitoa ama anaiharvest lazima ata harvest na mchanga na uchafu mwingi tu. Tunaosha namna hiyo. Ni mingi. Leo niliangukia. Nikwambie ni ya pesa ngapi? Siwezi kuambia. Tunaosha namna hiyo. Tunaosha hivyo, tunakamua tukiwa kwa kijisufuria ama kwa plastiki nyingine ama mahali popote pale. Alafu hapa kando usisahau maziwa yako imwagike. Utasonga ukiangalia na ukichunga kwamba maziwa yako isimwagike. Unaona, unapunguza moto kabisa, maziwa inafaa inaiva sana. Wacha ile maziwa inakuja juu mara moja ushaondoa, ukiweka kwa mahali unatengenezea yako ya mala, unapata maziwa haishikani, maziwa ni maji, alafu unaanza kuambia mwenyewe, maziwa yako sio mzuri. Maziwa lazima iive vizuri. Namna hiyo. Turudi sasa, tuendelee kuosha mandegere yetu. Sasa tuendelee kuosha mandegere yetu. Hii ni raundi ya pili. Si unaona iko na uchafu sana, iko na uchafu, maji ni mbaya. Tunaosha hivyo namna hiyo pole pole tu. Mpenzi mtazamaji, unapoendelea kuangalia hii video, tafadhali subscribe ndio tuweze kusonga mbele. YouTube channel yangu ni ile ile Sarah Ontita. Alafu hapo ukisha subscribe basi mambo inakuwa mzuri. Hiyo ni mwosho ya tatu sasa. Unaona bado hizi vitu ni chafu, so inabidi unaosha pole pole na vizuri. Kisha baadaye ukishamaliza namna hiyo, unaweza kamua na kichungi. Mimi nilikwambia natumia hii.
Lakini unaona hakuna maji mingi sana kwa sababu nilifinya sana saa zile naikamua. Haya, kwa hiyo hiyo maji utaosha kitunguu chako. Nilikwambia napenda hii kitunguu sana sana. Siri mi ndio najua. Ukitaka hiyo siri utanilipa kidogo tu, alafu nikwambie. Kisha baadaye utaosha nyanya zako namna hiyo. Leo nimeamua kuweka tatu kwa sababu mboga yetu ni mingi na lazima utaweka nyanya mingi kidogo ndio ziende kuelewana na kuchanganyikana vizuri. Haya, turudi kwa maziwa. Tusisahau maziwa yetu inaendelea kufanya nini? Kuchemka. Ai, naona imechemka sana. So tutatoa sufuria yako, unaweza shika na kamata ama shika. Mimi nitashikia kitambaa tu, ndio nitakuwa sure kwamba nimeshika maziwa yangu. Alafu nitaleta ile mahali nitaweka. Unaona? Mi hutengenezea kwa hiki kipira. Kipira ya ndio inaonyesha, inaashiria usafi. Sababu hii kipira itaona mpaka ndani. Alafu tunachunga namna hiyo. Mi hupenda kuweka ikiwa moto. Wengine wanasema lazima uitoe alafu ipiwe baridi ama hewa kidogo, lakini mimi hutoa immediately na kuweka kwenye kipira namna hiyo. Alafu nimebakisha kidogo. Hii yenye nimebakisha nitakwambia nitaifanyia wapi kazi. So nimeibakisha, alafu acha nichukue pole pole niweke hapa, alafu itapata kazi yake baadaye. So nikishamalizana, chunga mandegere yako namna hiyo na ile kichungi, alafu kisha baadaye katakata kitunguu namna hiyo, katakata nyanya namna hiyo, katakata kitunguu namna hiyo, wekelea namna hiyo. Hiyo process ni same tu kama vile mwenye unakaanga mboga yoyote. Alafu hapa maziwa yetu inaendelea kushikana na kujitengeneza, tunasema kururana. Inaendelea kururana hapo. Kisha tukishamalizana na hiyo maziwa ikiendelea kufanya mambo yake, turudi mekoni tuweze kuleta sufuria yetu safi tuwekelee kwa meko. Wachilia kitunguu namna hiyo. Hapa nasaidiwa na kijanangu. Hiyo mkono ni yake, ananisaidia kuweka. Juu alisema, "Mam, pia mimi nataka kujifundisha kupika." Sawa, haina shida mtoto, weka namna hiyo. Si ufanye haraka kidogo. Masaa inaenda. Kitunguu wachilia namna hiyo. Alafu tuweke mafuta. Mafuta ni mafuta yoyote ile unapenda ama ile familia yako inapenda kutumia. Alafu kisha baadaye tutaweka mafuta mingi kidogo kwa sababu mboga yetu sio kidogo, ni mingi. So ukishaweka hivyo, wacha kitunguu ive namna hiyo. Namna hiyo mpaka pale itageuka golden brown. Tunasema golden brown. Alafu kisha baadaye tunaongezea nyanya. Bado nyanya imeongezwa na kijana wetu. Alafu tunaanza kubonda bonda. Bonda bonda nyanya tu. Bonda bonda nyanya namna hiyo. Bonda bonda nyanya namna hiyo. Alafu kisha baadaye, kisha kuwa leta hiyo mandegere. Unaona vile ni mingi, bado iko kwa kichungi. Bado nasaidiwa na kijana wetu. Unaweka namna hiyo wakati ile mchanganyiko nyanya, kitunguu na mafuta imechanganyika vizuri sana maridadi, alafu tuongezee mandegere juu. Unaona? Pole pole anafanya pole pole, lakini lazima tumpe time. Wacha tu atengeneze nini yake pole pole. Haya, tumeongezea. Tumemaliza namna hiyo na hakikisha haijabaki hata moja kwa kichungi, kwa sababu hii ni chakula maalum. Hii ni chakula haipatikani kiovyo ovyo. Haya, namna hiyo tunachanganya, tunachanganya, tunachanganya. Mpenzi mtazamaji, vile unaendelea kuangalia, tafadhali subscribe. Nipe subscription jamani, usikuwe wachoyo. Mtu ukienda pale ukishaangalia, ukishamaliza, ukiona content ni sawa, ukiona chakula ni kitamu, tafadhali, tafadhali, tafadhali nipatie subscription tuweze kusonga mbele. Sarah Ontita ndilo jina kwenye YouTube. Kisha baadaye ile maziwa niliweka sasa nahitaji. Nilikwambia leo mandegere yetu lazima ikae tamu. So unaleta hiyo maziwa nilikuwa nimehifadhi vizuri. Alafu tunakuja tunamwaga kwa ule mchanganyiko wa mandegere ama mboga yetu pamoja na nyanya, kitunguu, mafuta, alafu unaona Ai, maridadi. Hivyo ndio mandegere inapikwa namna hiyo. Mandegere bila maziwa, sijui kama hiyo chakula yako itakuwa tamu. Kisha baadaye tutachanganyisha namna hiyo. Mimi natumia mwiko, unaweza tumia kijiko ama unaweza tumia chochote kile, bora uchanganyishe chakula yetu. Tutachanganya namna hiyo pole pole tu. Huku moto umepunguza, umeweka ile kiwango, mandegere inaiva vizuri, inatokota namna hiyo. Unaona? Ona hiyo kala ya mandegere, sio brown, sio white, sio creamy. It's so yummy, it's so delicious, I'm telling you. Naomba niwakaribishe kwangu tuweze kusherehekea hivi vyakula. Nilikwambia kwanza mwanzo wa video zangu nilipoanza kupost, nilikwambia ni chakula kwa kutumia viungo vile vya kawaida. Mimi sikutumi uende supermarket kutafuta ma spices hivi na hivi. Itakuja kufika wakati wa kutengeneza chakula na ma spices, lakini kwa sasa nataka tuanze tu pole pole. Chakula ile hautengenezi na stress. Nyanya najua iko kila jikoni ya kila mtu, kitunguu vile vile. Kuna mwenye anapenda spring onions, mwenye anapenda kitunguu kama hii napenda, so itategemea tu. So tukishachanganyisha namna hiyo, maji yangu kwa jagi ishachemka, so nilete sufuria ya kupika, niweke hiyo hiyo maji. Unachemsha maji kwanza kwa sababu ya kusave gas. Jua siku hizi uchumi ni kali sana. So ile maji umeichemsha na jug itakuwa haraka sana kuchemka. Utaongezea unga namna hiyo. Ugali nayo nani hajui kupika? Sawa tu, angalia, tizama. Kodoa macho, kodo kodo, ndio tuangalie hapa. Lazima hapa ni class lessons. Kisha baadaye ugali yetu itaiva namna hiyo, tumeitoa. Unaona vile ni salama, ni maridadi, ni moto. Kisha baadaye mandegere yetu hapo kando kando imeiva vizuri. This time round tutaiserve kwa kijisahani kile kiko na tutasema aje, kishimo. Ya, hatuserve kwa hii sahani iko flat kwa sababu supu itamwagika. Na supu ni mzito, na supu ndio tunahitaji ya maziwa. Iko na proteins, iko na kila kitu. Mwili wako ukikula hii chakula consecutive one month, kila mtu atauliza, "Hey, kwani unakulanga nini siku hizi? Mbona umeongeza? Mbona uko sawa?" Alafu skin, ladies, hapa ngozi yako italainika. Unaona hiyo mandegere? Kisha baadaye tutaiweka kwa sahani namna hiyo. Tukishaweka, unaona tena imebaki kwa sufuria. Ehe. Ukishaweka namna hiyo, sasa twende kwa meza. Karibu sana nyote. Mimi sio mchoyo. Karibuni. Karibuni tafadhali. Bora usisahau tafadhali kusubscribe. Nipe subscription. Tukishafika kwa meza, usisahau kwamba nilikuwa na mboga kienyeji. Na this time round nilikuwa na kunde. Sikukuonyesha vile nilipika, lakini nilikuwa na kunde namna hiyo. Kunde tutaweka kwa sahani pamoja na ugali. Hey, usisahau kwamba maziwa yetu ile tulikuwa tunatengeneza ndio hii. Unaona? Iko ndani ya glass. Namna hiyo utaenjoy hiyo chakula. Unaona mandegere kwa sahani. Sahani yetu ni ya color blue. Blue inamaanisha women of power. I'm a woman of power. Now I'm a woman of power. That's why napenda sana color blue. So hiyo sahani tumeweka mandegere yetu itatutoshea sisi wote namna hiyo. Hebu chukua muda wako, ukanawe mkono, tukule wote pamoja. Chakula ni mingi, ni yenye afya, iko na madini, iko na uzuri, iko na urembo. Sijui nitaita namna gani, lakini chakula cha leo kimekuwa tofauti kidogo. Avocado ndio ilikosa. Avocado niko nayo, lakini this time round sihitaji. Lakini kama unapenda avocado nini, sawa, utaongezea. Hey, karibuni. Na hivyo ndio kasiku kalienda. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kusubscribe, na kwa wale ambao mnajitayarisha kusubscribe, tafadhali fanya hivyo. Ni Sarah Ontita pale YouTube.